Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na hii hapa ni orodha kamili ya wachezaji wote wa kimataifa walioweza kusajiliwa na vilabu vikubwa vya hapa nchini Tanzania ambao ni Simba Sports Club, mbingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, na Azam Sports Federation Cup, Azam FC pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Hata hivyo, shirikisho la kandanda nchini Tanzania limeweza kuongeza idadi ya wachezaji wa kimataifa ambao timu hizo zinaweza kuwasajili. Hadi sasa idadi iliyopendekezwa ni wachezaji 12 na imeweza kukubalika. Hata hivyo, wachezaji watakaoruhusiwa kucheza ni 8 tu na wengine watabakia kuwa jukwaani. Hii hapa basi ndio orodha kamili ya wachezaji hao walioweza kusajiliwa na vilabu hivi vikubwa. Kwa upande wa Azam FC wanao wachezaji 11 na endapo watahitaji nafasi ya 12 basi watabidi wasubiri wakati wa dirisha dogo ama mwisho wa msimu. Wachezaji hao ni Mathias Kigonya kutoka nchini Uganda, Nicholas Wadada kutoka Uganda, Bruce Kangwa kutoka Zimbabwe, Daniel Amoah kutoka Ghana, Paul Katema kutoka Zambia, Chazulu kutoka Zambia, Never Tigere kutoka Zimbabwe, Kenneth Muguna kutoka Kenya, Rogers Kola kutoka Zambia, Prince Dube kutoka Zimbabwe na Idris Mbombo kutoka Kongo. Na kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao ni mabingwa tetezi wa ligi kuu Tanzania bara, wanao wachezaji tayari 12, hivyo hawahitaji mchezaji wa nyongeza kwa sasa. Nao ni Joash Onyango kutoka Kenya, Pascal Wawa kutoka Ivory Coast, Inonga Baka Varane kutoka DR Congo, Tadeo Lwanga kutoka Uganda, Rally Bwalya kutoka Zambia, Sadio Kanouté kutoka Mali, Pape Ousmane Sakho kutoka Senegal, Peter Banda kutoka Malawi, Duncan Nyoni kutoka Malawi, Bernard Morrison kutoka Ghana, Meddie Kagere kutoka Rwanda na Chris Mugalu kutoka DR Congo. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wao wana Djigui Diarra kutoka Mali, Juma Shabani kutoka DR Congo, Yannick Bangala kutoka DR Congo, Khalid Aucho kutoka Uganda, Mukoko Tonombe kutoka Congo, Jesus Moloko kutoka Congo, Yacouba Songne kutoka Burkina Faso, Saido Ntibazonkiza kutoka Burundi, Heritier Makambo kutoka Congo, Fiston Mayele kutoka Congo. Dar es Salaam Young Africans wao wamehitimisha na wachezaji 10 wakisubiri dirisha dogo la usajili, wakiona kama kuna umuhimu kuongeza waweze kuongeza au wasubiri mpaka mwisho wa msimu wa ligi kuu Tanzania bara na ile michuano ya kimataifa. Basi hao ndio wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na vilabu hivi vikubwa vya Simba, Azam na Yanga, na Azam FC wakiwa wamewekeza zaidi katika nchi ya Zambia, wakati Dar es Salaam Young Africans wao wakiwa wamewekeza kwa asilimia 90 huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wao wakiwa na mchanganyiko mkubwa kweli kweli, Kenya, Ivory Coast, Congo, Uganda, Zambia, Mali na Senegal. Kote huko wakiwa na wachezaji tofauti na vilabu vingine ambavyo vimeweza kuchukua wachezaji wengi kutoka nchi moja, hususan Dar es Salaam Young Africans ambayo imechukua Wakongo wengi kweli kweli. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii pamoja na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.